Habari zenu wa Tanzania. Kutokana na maoni yenu mlioyatoa jana, basi tarehe ya maandamano ya kudai haki, maandamano ya Watanzania kudai haki yao ya msingi ya kura zao kuwa na thamani, haki yao ya kuweza kuchagua viongozi wanaowataka, kuweza kuchagua wabunge wanaowataka, kuweza kumchagua rais wanaomtaka, kuweza kuchagua madiwani wanaowataka. Tarehe ya maandamano itakuwa ni tarehe 29 Oktoba 2025, siku ya uchaguzi mkuu. Hii itaendana na ile movement yetu tuliokuwa tunaifanya sasa hivi, ni miezi kama mitatu hivi tunaifanya ya no reforms no election. Tumejaribu kuongea nao kistaarabu, tumejaribu kulia, tumelia, lakini watawala wamegoma, sababu wanataka kuendelea kutunyonya, kuendelea kuchukua mikopo ili wao na familia zao waweze kutanua, waweze kuishi maisha ya kifahari, huku sisi tukiendelea kuteseka na hiyo mikopo yao, tukiendelea kulipa hiyo mikopo yao, huku sisi tukiendelea kuhangaika na umaskini. Hakuna ajira, hakuna huduma za afya, barabara mbovu, maisha magumu. Lakini wao watawala wako wanajenga mahoteli makubwa ya 5 star, wanajenga majumba Masaki, wananunua maviwanja kama nilivyowapostia mkaona. Kwa hiyo hawataki kuelewa lugha yote. Kwa hiyo tarehe 29 Oktoba mwaka huu, siku ya uchaguzi mkuu, badala ya kupiga kura, kila Mtanzania ataingia barabarani kwa amani na kudai haki kwa watawala, kwa sababu hawataki kutusikia. Sasa tujiandae kisaikolojia. Tutatishiwa kwa maneno, tutatishiwa kwa vitendo, watatupitishia magari ya polisi, watatupitishia vifaru, watatupitishia wanajeshi. Kumbukeni hawa inabidi walinde mali zao, matrilioni yao, inabidi walinde future za watoto wao kuja kushikilia nchi pia. Kwa hiyo watatutishia na kitu chochote kile. Tusirudi nyuma, tusiogope. Lazima nchi irudi kwenye mikono ya wananchi. Lazima Tanzania irudi kwenye mikono ya Watanzania. Tarehe 29 Oktoba 2025. Twendeni tukamuoneshe Samia.